Yes, mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni muda mzuri ambao sisi kama Goja Media tunakuletea taarifa ama tetesi zile ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kabla hatujafika mbali, nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa wa Goja Media na ili usipitwe na update yoyote ambayo sisi tunakuwekea hapa. Yes. Ebana, moja kati ya taarifa ambayo inasambaa ama ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kikosi kipya cha Simba Sports Club. Kumekuwa na minong'ono mingi, baadhi ya mashabiki wa Simba lakini pia baadhi ya wanasoka wakijadili ama wakikisema kile kikosi cha Simba Sports Club, wakihusisha wachezaji ambao wamejiunga na Simba katika dirisha hili la usajili. Watu wengi wanaona kama kiwango ama viwango vya wachezaji ambao wamejiunga na Simba haviridhishi, na wengi wakienda mbali sana na kusema kwamba huenda Simba Sports Club ikawa ndio timu ambayo imefanya usajili ambao haueleweki. Yani viwango vya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba vinaonekana kuwa ni vidogo sana, tofauti na vile ambavyo watu walitamani ama watu walisubiri kuona. Simba Sports Club kiukweli ni klabu ambayo hivi sasa inahitaji kufanya usajili ambao ni wa wachezaji wakubwa lakini wenye quality ya hali ya juu sana, kutokana kwamba Simba ni klabu ambayo inashiriki mashindano makubwa kama mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia licha ya hivyo, Simba Sports Club kwa ukubwa ambao wako nao Afrika, sio klabu ya kufanya usajili wa kitoto ama kufanya usajili ambao hautawapa matokeo mazuri kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, kwa sababu kumekuwa na ushindani mkubwa kwa miaka hii ya hivi karibuni kati ya Simba Sports Club lakini pia na watani zao wa jadi Young Africans. Lakini pia na Azam FC pia wameleta ushindani hivi karibuni kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wameenda mbali na kukishtumu kikosi ama wachezaji ambao wamejiunga na Simba kwamba hawatakuwa na uwezo wa kukabiliana na ama kucheza ligi yetu ya NBC Premier League. Na wengi wamesema maneno hayo baada ya kuona usajili ambao umefanyika upande wa pili ama usajili ambao wamefanya watani zao wa jadi Young Africans. Kwa hiyo watu wamehukumu wachezaji hao kwamba uwezo wao ni mdogo sana baada ya kuwa wameshiriki michezo ya CECAFA Kagame Cup. Michezo miwili yote ambayo Simba Sports Club wamecheza wametoka sare, hawajaweza kufunga bao hata moja, lakini pia wachezaji wote ambao wamejiunga na Simba walipata nafasi ya kucheza. Kama ulishuhudia mchezo ule wa kwanza Simba dhidi ya Mogadishu, ile timu kutoka Somalia, baadhi ya wachezaji walipewa nafasi lakini hawakuonesha makali yao. Na jana pia Simba Sports Club walipata nafasi ya kucheza tena mchezo wao wa pili ambao wamecheza na Jamus. Bado wametoka suruhu ya 0-0 bila kufungana, lakini uwezo wa wachezaji ambao wamesajiliwa umeonekana kuwa ni mdogo sana. Yes, watu wengi sana wakimjaji sana huyu striker ambaye amejiunga na Simba msimu ama usajili huu wa dirisha hili kubwa la usajili, huyu Ibrahim watu wengi wakimfananisha na Victor Osimhen. Watu wengi sana wamemjaji na ameibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba uwezo wake ni mdogo sana, yani uwezo wake wa kufunga, maarifa ya kuliona lango ni madogo sana. Kwa hiyo hataweza kuendana na kasi ya Simba Sports Club, lakini pia hataweza kuipatia Simba matokeo ambayo pengine inayataka, kwa sababu Simba ni klabu ambayo hivi sasa inahitaji wachezaji wakubwa sana kiukweli. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafutboli ama kama wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, unaweza kutuambia hapo kwenye comment section kama ulifanikiwa kushuhudia mechi ama game zote mbili ambazo Simba amecheza kule Rwanda, na ukatuambia kama wewe kiwango cha wachezaji ambao wamesajiliwa kinaridhisha au vipi. Lakini ukweli ni kwamba viwango vyao kiukweli ni viko chini sana, uwezo wao ni mdogo sana. Lakini watu baada ya mijadala hiyo kuibuka, watu wamechimbua sana na kufuatilia rekodi za nyuma za wachezaji hao. Kiukweli hata rekodi zao sio nzuri. Ukizingatia ama ukifuatilia rekodi ya huyu mchezaji huyu anayefananishwa na Victor Osimhen, Rekodi yake alikotoka alikuwa ni striker, lakini msimu mzima hakuwa na magoli hata matano. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye ni wa aina gani. Kwa hiyo Simba Sports Club ama viongozi wa Simba bado wanaendelea kutudanganya ama kuwadanganya mashabiki wa Simba na wana football kwa usajili ama usajili ambao haueleweki. Bado Simba wanaendelea kufanya usajili wa kitapeli, usajili ambao hautawapa matokeo na mwisho wake wataishia tu kupata matokeo mabovu, lakini pia wataangukia pua. Kwa hiyo watu wameenda mbali na kusema kwamba kama inawezekana Simba Sports Club wavunje kikosi kabla ya dirisha la usajili halijafungwa na wafanye usajili upya, kwa maana huu usajili ambao wamefanya hautawapa matokeo wala hautawapeleka popote pale, kwa sababu imeonekana wachezaji ambao walikuwepo Simba Sports Club wamekuwa na kiwango bora kushinda hawa ambao wamekuja. Na hayo ni mashindano ambayo ni ya CECAFA Kagame Cup ambayo yanakutanisha vilabu ambavyo havina ushindani mkubwa, lakini pia viwango vyao sio viwango vikubwa sana. Na kukumbusha tu ile game ama timu ambayo Simba alicheza nayo mechi ya kwanza kabisa Mogadishu, imecheza juzi na Singida Black Stars na Singida amefanikiwa kuwafunga magoli 4 kwa goli 1. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo kiwango cha Simba Sports Club kipo chini. Kama Singida Black Stars ameweza kumfunga magoli 4 kwa goli 1, halafu Simba Sports Club alitoka 0-0. Kwa hiyo hapa hii ina tafsiri moja kwa moja kwamba kiwango cha wachezaji wa Simba Sports Club kiko chini sana. Yes, kwa hiyo ni hivyo ambavyo mitandao ya kijamii ama kwenye mitandao ya kijamii watu wanajadili kuhusu kikosi kipya cha Simba, lakini pia wanahukumu uongozi wa Simba kufanya usajili huu kwa sababu watu wengi wanaona kama usajili huu hautawafikisha mbali wala hautawapa matokeo mazuri ambayo pengine klabu ama na mashabiki wa Simba wanataka kuona klabu yao ikipata. Yes, nikukumbushe tu mimi ni Goja Media, lakini pia make sure una subscribe kabla hujaondoka ili uwe mwanafamilia wa kwanza kupata kila update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa. Ukisubscribe usisahau pia kuturn on all notification ili usipitwe na kila habari. Bye bye.